Theseus alikuwa mtoto wa mfalme wa Athens. Kijana huyu alifahamika sana na kupewa heshima baada ya kumuua kiumbe Minotaur ambaye alikuwa akipelekewa sadaka za watu ili awatafune. Hivyo kijana huyu baada ya kumuua kiumbe huyo akageuka mkombozi wa ufalme na kuwafanya watu wawe na furaha tena, kwani hakuna aliyekuwa na hofu ya kutolewa sadaka na kutafunwa na kiumbe huyo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Baada ya baba yake kufariki, hakukuwa na pingamizi kutoka kwa watu wa Athens kwamba kijana huyu awe mfalme, kwani walimpenda kwa kuwa alikuwa mtu wa watu na alikuwa shujaa kwao. Hivyo Theseus akawa mfalme wa Athens. Haikuwahi kutokea mfalme kama huyu, kwani ufalme ulikuwa na furaha sana, kwani mfalme Theseus hakuwa na uchu wa madaraka. Alikuwa akiwasikiliza watu na kuwapa uhuru wa kutoa maoni yao bila kuwaua wala kuwafunga gerezani kama ilivyo kwa falme zingine. Kifupi, wananchi wa Athens walikuwa na furaha sana na walimpenda mfalme wao. Wakati huo kulikuwa na mashujaa wengi sana, si kutoka Athens tu, bali hata falme zingine. Mfalme Theseus akapata habari mbaya juu ya shujaa aitwaye Hercules kuwa alikuwa anapitia katika kipindi kigumu, hivyo alionekana kama akachanganyikiwa hivi. Hivyo mfalme Theseus akafunga safari na kwenda kumtazama shujaa mwenzie ili ampe msaada. Safari yake ilikuwa na matunda, kwani aliweza kukutana na Hercules na kumpa msaada aliyohitaji wa kumshauri pamoja na kumpa moyo. Siku moja Hercules alikuwa akienda katika moja ya misheni zake za kupigana na watu wa Amazon. Mfalme Theseus akaamua kujiunga na swaiba wake ili wakapigane pamoja. Kutokana na uwezo wao waliokuwa nao, mashujaa hawa na wanajeshi wao wakafanikiwa kuwashinda maadui zao, na mfalme Theseus akamnyakua mrembo Antiope ambaye alikuwa mtoto wa mfalme wa watu wa Amazon. Akamchukua na kurudi naye katika ufalme wake wa Athens. Baada ya kufika huko, akamuoa na wakafanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume aliyeitwa Hippolytus. Licha ya miaka kupita, lakini majeshi ya Amazon bado yalikuwa na mpango wa kulipiza kisasi katika utawala wa mfalme Theseus. Lakini pia walikasirishwa sana na kitendo cha mtoto wa mfalme wao Antiope kutekwa na kuolewa katika ufalme wa Athens. Hivyo wakajipanga kwenda kuvamia ufalme huo. Tofauti na ilivyo kwa ufalme zingine, ufalme wa Amazon ulilituma jeshi la wanawake wakapigane na majeshi ya Athens. Wapiganaji hao wa kike walikuwa wamefuzu vizuri sana katika masuala ya mapigano, hivyo vita yao haikuwa ya kitoto. Lakini kwa utaalamu aliokuwa nao mfalme Theseus na majeshi yake, wakafanikiwa kuwashinda wanawake hawa na kuwachukua mateka na kuwafanya watumwa wao. Lakini wakati wote wa vita hiyo, mke wa mfalme aitwaye Antiope, ambaye wapiganaji wa kike ni ndugu zake, alikuwa upande wa mumewe. Hivyo wanajeshi hawa wa kike wakafanikiwa kumuua. Mfalme Theseus alihuzunika sana kutokana na kumpoteza mke wake kipenzi, hivyo akaamua kukaa bila ya kuwa na mwanamke mwingine kwa muda wote uliobakia. Muda ukazidi kwenda na mfalme akazidi kuzeeka. Japokuwa mwili wake ulikuwa na nguvu, lakini mvi uliokuwa kichwani mwake ulimpa ishara kuwa sasa zama zake zinaanza kuwa zilipendwa. Mfalme alikuwa bado kashikilia msimamo wake wa kutokuoa tena. Ila mambo yote yalibadilika baada ya mfalme Theseus kukutana na mrembo Phaedra ambaye alikuwa dada wa mpenzi wake wa zamani aitwaye Ariadne. Theseus na Ariadne walipendana sana katika enzi zao za ujana. Hivyo Theseus alipomwona Phaedra akawa anakumbuka penzi lake la ujanani aliyokuwa nalo na Ariadne. Phaedra alikuwa kafanana sana na dada yake, hivyo mfalme Theseus alikuwa kama anamuona mpenzi wake wa zamani kupitia binti huyu. Japokuwa Phaedra alikuwa mdogo sana kiumri, kiasi kwamba alikuwa umri sawa na mtoto wa mfalme Theseus aitwaye Hippolytus. Licha ya tofauti hiyo ya miaka kati yake Theseus na Phaedra, mfalme huyu alibadili mawazo yake na kutaka kumuoa binti huyu. Hivyo ikabidi amwombe ruhusa mfalme wa Kriti, ambako ndiko anakoishi mrembo Phaedra. Kutokana na kwamba mfalme Theseus alikuwa ashawahi kuwasaidia ufalme wa Kriti katika kumuua kiumbe Minotaur aliyekuwa kila watu, hivyo ombi lake likakubaliwa na akaruhusiwa kumuoa Phaedra. Kwa kufanya hivyo, ushirikiano kati ya ufalme wa Kriti na Athens ulizidi kuimarika. Hivyo kuanzia muda huo, Phaedra akawa malkia wa ufalme wa Athens.
Maisha yalikuwa mazuri sana, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo mfalme Theseus alizidi kuzeeka. Wakati huo mtoto wa Theseus aitwa Hippolytus alizidi kukua na kuwa handsome zaidi. Wanawake wengi waliokuwa watumishi hekaluni na wale wasiokuwa watumishi wakampenda sana, lakini hakuweza kuwa nao, kwani alikuwa kautoa mwili wake kwa ajili ya kuwatumikia miungu, hivyo hakutakiwa kuwa na mwanamke kimapenzi. Lakini mtihani mzito ulianza pale ambapo mama yake mdogo, mke wa baba yake, alipoanza kujenga hisia za mapenzi juu yake. Phaedra alikuwa akimpenda sana Hippolytus, lakini kumwambia ilikuwa ni swala gumu sana, kwani ingesababisha adhabu kali kutoka kwa mfalme. Hivyo akaendelea kuugulia maumivu ya kumpenda kijana huyo ndani kwa ndani, japokuwa siri hiyo alikuwa nayo kijakazi wake ambaye Phaedra alimwamini sana. Siku moja mfalme Theseus akiwa safari, Phaedra akaona hii ndio fursa pekee ya kuweza kumweleza kijana Hippolytus juu ya pendo lake, ikiwezekana wale tunda kwa mara ya kwanza. Basi Phaedra akamfata Hippolytus na kumweleza vile anavyompenda, na kubwa zaidi akamwahidi kuwa watatawala wote katika ufalme wa Athens pale ambapo mfalme Theseus ataweza kufikia mwisho wa maisha yake, kwani alikuwa kashakuwa mzee. Hippolytus alikuwa mwaminifu sana kwa baba yake na kwa miungu, hivyo asingeweza kufanya hivyo, kwani ingekuwa ni kosa kubwa sana kwa pande zote mbili alizojenga uaminifu. Hivyo akakataa ombi la Phaedra na kuamua kukimbia katika ufalme wao, kwani alijua hata akibaki bado kutakuwa na matatizo mengi sana, hivyo ni bora aondoke. Baada ya kuona amekataliwa, Phaedra akaumia sana na kufikia uamuzi wa kujiua, lakini kabla hajajiua akaandika barua ili mfalme Theseus atakaporudi akute ujumbe wake na ajue nini kilitokea. Lakini kwa bahati mbaya sana, Phaedra akaamua kudanganya na kuandika uongo kuhusu swala lililotokea. Akadai kuwa Hippolytus alijaribu kumbaka, na kwa kuwa yeye hakutaka kufanya tendo hilo na alikuwa mwaminifu sana kwa mume wake, akaamua kujiua mwenyewe ili kuepukana na kadhia hiyo ambayo ingejitokeza endapo angebakwa na Hippolytus. Mfalme Theseus alipata hisia kali sana zilizokuwa mchanganyiko wa hasira juu ya mtoto wake Hippolytus na huzuni ya kumpoteza mke wake aitwaye Phaedra. Baada ya muda, kijana Hippolytus akapatikana na kupelekwa mbele ya mfalme ambaye ni baba yake. Licha ya kijana huyo kukataa kufanya kitendo hicho, lakini mfalme hakuweza kumwamini kabisa, kwani alijua kuwa alichoambiwa na mke wake ndicho kilichokuwa kweli. Hivyo mfalme Theseus akamlaani mwanae na kumwomba mungu wa bahari aitwaye Poseidon amuue kijana huyo, kwani amekosa kuwa na heshima kwa baba yake na mama yake mdogo. Hippolytus akaumia sana kuona baba yake mzazi akikosa kumwamini. Kwa hasira aliyokuwa nayo, akaamua kuchukua gari la farasi na kukimbia kutoka katika ufalme wa Athens. Baada ya muda, mfalme Theseus akapata taarifa kuwa mwanaye amepata ajali mbaya na yuko karibuni kufariki. Mfalme akaenda kumtazama kijana wake ili japo ashuhudie kifo chake. Aliyekuwa kijakazi wa Phaedra, mke wa mfalme aliyejiua, akashindwa kuvumilia. Ndipo alipomweleza mfalme ukweli wote wa kilichotokea kati ya Phaedra mke wake na Hippolytus mwanae. Baada ya kujua ukweli, mfalme alilia sana na akaenda kwa mwanae na kumwomba msamehe kwa kutokumwamini. Hippolytus akiwa kitandani akikaribia kukata roho, akamweleza baba yake kuwa amemsamehe na baada ya muda akafariki. Ufalme wa Athens ulikuwa na huzuni kubwa sana juu ya kifo cha Hippolytus, mtoto wa mfalme wao kipenzi. Maisha ya Theseus yakawa na huzuni tena, kwani hakuwa na mtu wa kufurahi naye karibu yake. Hivyo akaamua afanye safari yake ya mwisho, angalau atapata kufurahisha moyo wake huko aendako. Kwa kuwa mfalme huyu alikuwa ni mpiganaji tangu akiwa mdogo, hivyo akaamua kutafuta sehemu ambayo ataweza kushiriki michezo ya kupigana au ataenda kuwajaribu watu ili waingie katika mapigano naye. Akamchukua rafiki yake Pirafis ambaye ni mfalme wa Lapiths, moja kwa moja wakaelekea mpaka ufalme wa Sparta ambako kulikuwa na maonyesho ya watu kupigana na wanawake wazuri sana wakicheza vizuri sana. Baada ya kufika huko, mfalme Theseus na mwenzie Pirafis wakamuona mwanamke mzuri sana ambaye alikuwa akicheza vizuri kuliko wote na uzuri wake uliwazidi wote.
Ilisadikika binti huyu ni mtoto wa Zeus, hivyo wawili hao wakala njama na kuamua kumtorosha binti huyo. Walipofika mbele, wakapiga kura nani awe na binti huyo, na kura ikamwangukia mfalme THESIUS. Akafurahi sana, lakini akamwahidi rafiki yake kuwa watatafuta mwanamke mwingine mzuri kama huyu aliyempata yeye, na wakakubaliana kuwa watafute mwanamke mwingine ambaye ni mtoto wa Zeus, kwani watoto hao walikuwa wazuri sana. Na moja kwa moja wakaamua wakamuibe Persephone, ambaye kwa wakati huo alikuwa ni mke wa Hades, mungu wa kuzimu. Wawili hao wakafunga safari mpaka kuzimu na wakafanikiwa kuingia kwenye jumba alilopo mfalme wa kuzimu ambaye anaitwa Hades, na jumba hilo ndilo alipokuwa akiishi Persephone, mke wa Hades. Wakamuiba mke wake, lakini wakati wanajiandaa kutoka, Hades akawakamata na kuwaweka gerezani humo. Inadaiwa kuwa walikaa sana gerezani kuzimu mpaka pale shujaa Hercules aliposhuka kwenda kumuua mlinzi wa lango la kuzimu, mbwa mwenye vichwa vitatu, na ndipo akamwokoa mfalme THESIUS. Na alipotaka kumwokoa mfalme Pyraphis, kulitokea tetemeko kubwa sana ambalo lilimaanisha kuwa miungu wamekataa kuwa Pyraphis asiokolewe, hivyo wakamwacha. Mfalme THESIUS akarudi tena duniani akiwa mzee zaidi. Wakati akiwa kifungoni kuzimu, ufalme wake ulichukuliwa na wale waliokuwa viongozi wakati yeye akiwa mfalme, na mtu aitwaye Menestheus akawa kama mfalme wa Athens. THESIUS akafanya mpango wa kuwaondoa watoto wake katika ufalme wa Athens, kwani alijua kuwa wanaweza kuuawa na utawala mpya wa Menestheus, kwa kuhofia kuwa watoto hao wanaweza kupokonya ufalme hapo baadaye. Wakati THESIUS akisafiri, bahari haikuwa shwari, hivyo akaamua kusimama katika ufalme wa Lycomedes ambako THESIUS alikuwa na jumba kubwa sana. Akapokelewa vizuri sana na mfalme Lycomedes, lakini hakujua kuwa Lycomedes ni rafiki mkubwa sana wa mfalme Menestheus ambaye alichukua nafasi ya THESIUS katika ufalme wa Athens. Hivyo mfalme Lycomedes akamshawishi THESIUS waende karibu na kilima, kisha akamsukuma na mfalme THESIUS akadondoka vibaya sana na kuvunjika vunjika na umauti ukamkuta. Huo ndio ukawa mwisho wa mfalme huyu aliyependwa na wengi. Inadaiwa kuwa baadaye waliweza kutafuta mabaki yake na akazikwa kwa heshima katika ufalme wa Athens. Mimi naitwa Justin Shedi. Usisahau kusubscribe, lakini pia kunifollow kupitia mtandao wa Instagram kama Justin Shedi, lakini pia Twitter kama Justin Shedi_TZ. Lakini pia hivi sasa unaweza kuniambia ni video gani ungependa tuitengeneze hapa Bongo Fasta, nasi tutaishughulikia. Tukutane tena kwenye video nyingine. Bye bye.